Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, cha kufanya subscribe, like, comment na share. Kilichonifanya nimfuate Mangia hapa ni lile lile linaloisumbua Simba Sports Club. Ikionekana jana press moja ikifanyika yenye mpasuo wa upande mbili kutokea upande wa Simba Sports Club, lakini pia kutokea kwa mwekezaji Mo Dewji. Mashabiki wa Simba na wanachama wameonekana jana wakisema kwamba hawamtaki tena Mo Dewji kwa sababu yeye ndo chanzo cha matatizo ndani ya Simba Sports Club. Niko hapa na Mangia. Mangia, habari yako?
Za toka Sumbulitele. Naona habari nyingi sana, hamtaki tajiri alete habari.
Tajiri bwana, ikifika muda wa usajili anazima simu. Yaani kweli haya?
Si kweli. Usajili wa dirisha dogo hili, Chama, Lucian, sema na ukipa, sema na Mono kasajili, si mtu mwingine.
Wanasema asilimia 90 ya wachezaji wenu ni wa mkopo na kupewa
Wa mkopo kama yupi?
Maema.
Maema yanajulikana tangia msimu unaisha kwa peke yake, na tunaambiwa ni kwa mkopo kweli. Deroki nikasajiliwa na Simba mkataba mwaka mmoja, mkataba mwaka mmoja. Hao walizungumza Yesu wauni, JBC ni muuni, Dr. Mo sema na mchungaji, mchungaji wapi bana? Mchungaji yako mtu anaitwa mchungaji. Wewe mchungaji mpira wapi na wapi? Eh? Wewe baba ukabili kanisani unaje kuhubiri kwenye mpira? Mimi siye kumkubali, mimi sikufichi. Mimi watu wale wote wale ni marafiki zangu, wote ni wauni. JB, Dr. Mo, mchungaji, ule msemaji wa kafu, Mnandi, wote wauni. Wao si wanatumwa. Wote ni wauni. Wene Simba ndio jana tuko Magomeni. Tuko Magomeni jana. Haikuwa Shabani Mpira Pesa, hiyo ndio press ya ukweli. Sheria press yote ya taasisi au kutuma nembo ya klabu. Wao tuma nembo ya klabu na nembo ya mdhamini, akiwa Jeruti Prisoner anadhamini na Serengeti, Simba, Detroit na wadhamini wengine. Hairuhusiwi, ni kosa kubwa sana. Mimi na wasi viongozi wa Simba hao wote, Dr. Mo nasema JB 64, Mnandi na huu mchungaji wakamatwe. Nani kawatuma kutumia nembo ya klabu? Sababu nembo ya klabu lazima upate idhini upande wa Simba, ajue sio, ajue mwenyekiti, mwenyekiti ajui. Huu ni msiba mzito. Hao ndio wanatuchanganya, turudisha nyuma. Hao wanatumika, sio Simba. JB kwa ni Yanga, JB 64. Jezi ya kwanza kampa nani? Hadi Simba.
Kusema kwamba GB 64 imetokea Dar es Salaam Young Africans.
JB sio mwanachama wa Simba kwanza. Tawi la Karume ni kijiwe cha kahawa. Hamna tawi. Ni huni.
Lakini tawi lao linaitwa Unstoppable.
Haijasajiliwa, alipo kuna database hakuna. Hata ukimuuliza Roja anayetunda database ya Simba ajui, haijasajiliwa. Matawi yote hazina mediani. Hapo kuna usajili. Hapo kuna usajili. Haya ni matawi ya kiuni ikiwemo la Karume. La Karume sio tawi, lile ni kijiwe cha wauni. Ni kijiwe cha wauni kile, sio tawi mjomba. Ile ni tawi la kahawa kama una membianga. Hakuna tawi pale Karume. Tawi lenyewe lio na chama 50 chini au 80. Wote ni mashabiki. Ibi Saidi. Saidi je, hujamuona? Akisha Mnguiko Saidi ndo ana control. Kwa hiyo ni habari Saidi yule.
Bwana Mangia, kubwa lililoongelewa jana ni kuhusu wanachama wapya wa Simba Sports Club kwamba tajiri amepiga stop
Wanachama
wapya wa Simba Sports Club.
Si kweli. Si kweli. Si kweli. Wao habari Dr. Mo kazipata wapi? Au JB 64 kazipata wapi? Au Mnandi? Au mchungaji? Mchungaji ni mshabiki. Au siku na kuleta sio kiongozi. Au Mnandi, Mnandi kwa katibu kisha pigwa chini tawi lake. Sio viongozi wale. Kiongozi mshabiki ni Mpira Pesa, Marini kwenye tawi langu la Chui, Marini mwenyekiti, mimi makamu katibu tawi la Chui. Sasa wao ni wauni mjomba. Wote ni wauni wale. JB leo hii JB anasema Mo Esther ina sumu. Kwa maana yake viwanda vyote Serengeti, TBL, vijiji vyote vina sumu. Maana yake kama mimi ni kwa mwekezaji kama saizi JB iko ndani.
Sibishe kweli Moisa ina sumu? Ah, leo hii watu hawanywi, leo hii kuanzia jana. Kakosa bei gani kwenye pesa ya mauzo ya Moisa? Sikasha mtu asa tajiri. Wanachama wakina GB, wawe makini, mdomo unamponza, ulimi una mfupa. Wataenda jela wale. Leo hii Mo akiwakamata wote, waleta ushahidi. Waende TBS. Maana TBS nayo inaingia matatani. Wanatoa kiaji kibovu, kile sumu, watu wanakunywa. Kwa mtu akinywa soda, akinywa nini? Watasema Moesa imemuua. Kumbe si kweli. Ni uongo. Wawe makini. Mimi na sisi viongozi wa Simba. GB na wenzake wakamatwe. Watoe thibitisho. Nani kawatuma? Wanatuma ndio, wanatumwa. Hela kuita pesa hawana ya kukodi ndani ya hoteli. Ukumbi ni shilingi 600,000, nani kapa 600,000? GB kazi hana. Mnandi kazi hana. Ukija Dr. Mo kazi hana. Omba omba. Ukija we huyu msemaji wa kafu kazi hana. Akutana na tajiri anavyozipa chuma za energy. Yeye balaombe bajaji ampe msingi wa biashara asiombeombe. Kapiga naye picha tu. Kampa 200,000 leo unamchafua. Mdomo. Wao namba 72. Haya. Mo kaondoka anataka hela yake. Basi wale wote kwa mtu ana milioni 77. Wale wote wa sita. Kula kwa tabu, kula kwa kuomba omba. Kula kwa tabu, bora hao na midi yako. Hao wote wana kazi zao. Wao kazi hawana. Wasema ndicho habari. Usubiri pesa upewe, mwisho utaombwa. Watu wanakuomba 500,000. Unipe langu 200,000 20,000. Kesi nakupa 20,000 20. Kwani hujiulizi? Kwa mimi naomba omba. Unapia kupewa 20,000, unamchafua tajiri. Fanya kazi. Makampuni yako mengi.
Bwana Mangia, umeongea kuhusu deni la Mo Dewji analodai Simba Sports Club. Jana wamelidaravua wakasema kwamba wanachama wako zaidi ya milioni takribani 40 ambao hawajasajiliwa ndani ya Simba Sports Club, na tajiri ndo anazuia wasisajiliwe kwa sababu wanajua wanachama hao wakiingia na kuchukua kadi, wakasema labda kadi kiwango cha chini kiwe shilingi 30,000 kwa mwaka, ina maana kwa mwaka wana zaidi ya bilioni 30, ina maana ni rahisi kulipa deni la tajiri, na tajiri hataki hivyo kwa sababu anataka timu ibaki iwe ya kwake mwenyewe.
Kasema nani?
Alisema jana Dr. Mo.
Dr. Mo ana ushahidi. Ndio Mangungu apepewe. Mangungu apepewe. Dr. Mo makajana kamkata kwenye presi. Naona hapo. Ule mtu ndio sio kumuoji. Sikufichi kwani juzi ndo kapigwa pa Jumapili, kapigwa. Na mimi naomba mpigeni huyo. Ana jipya, mimi naambia watu mpigeni huyo na kwa kapigwa kwa makofi. Mimi naambia watu mpigeni. Watu kamfuata. Yule hajasoma na sio Tanzania. Kaikwa ndani juzi kwenye uzinduzi wa jezi Super Doli Masaki. Haya mtu wa nje ni GB 64 leo hii ni rafiki yake. Sasa ujiulizi, wewe unaongea na mweu, yule mweu ana elimu yote, kasoma wapi? Daktari wa wapi mjomba? Unaitwa daktari Dr. Mo. Daktari wa wapi anatibu nini? Labda ajitibu mwenyewe. He, daktari wa wapi? Daktari ajua yuko hospitalini au ana elimu au daktari yuko serikalini. Kazi wapi ana? Jezi kapewa na nani? Na Jeruti. Jezi zote zile. Wale wote. Ule kuja Mnandi. GBC nani yeye kapewa zote. Blue, nyeupe na nyekundu, wote walipewa jezi tatu tatu. Wote walipewa Jeruti. Dr. Mo bakukamatwa kutoka ndani. Ba uzinduzi wa jezi, aliwekana ni gani? Anaweka ndani. Futa maelezo usema unisafishe mimi. Kama Simba yendi bila tia gani. Alimwambia Dr. Mo akatufanya sisi. Mimi na Madini nikamwambia ukizungumza tu unakuwa na jela. Maana ni kweli tia gani kamtuma. Kashini mpaka leo Dr. Mo. Nyie kumsikiza Dr. Mo au GB 64 au Mnandi. Wao wote unazimu wana njaa. Sikufichi. Wao wote wana njaa. Kazi hawana kufanya. Wape tu, waje tuwape kazi za kufanya. Ziko nyingi. Waende studio kwa mizigo studio. Hawaoni watu wa mizigo studio. Kwani hawana akili? Wataki kuomba omba. Ukiona mtu anataka kuomba, huyo ana shida. Kwanza familia pa kichwani, ana paka kwenye mwili wake ana shida.
Bwana Mangia, story kubwa kabla ya tukio hilo la jana kufanyika ni kwamba baadhi ya mainfluencers wa Simba Sports Club ikiwemo Muhindi wa Simba ambaye Wanatoka naye tawi moja, waliitwa na uongozi wa Simba na wakaongea kikao chao kifupi cha faragha.
Yeah. Rafiki yangu,
Lakini baada ya kikao kile, siku mbili au tatu kadhaa mbele, ndo matukio haya yakaanza kuonekana ya kumsifia Mangungu na kumponda mwekezaji. Unahisi kikao kile labda ndo chanzo cha mambo yote?
Kila kikao kwetu kila mtu anapigiwa simu. Mwingine alipigiwa simu na Marini akaniambia watu tunaitwa mjini. Marini hatukwenda. Kiongozi gani kawaita? Kumbe Mangungu ukimsikiza Mandala jana panazungumza, mimi sikwenda. Mama akaniambia waelezee matatizo ya klabu, wao wakatoa maoni yao, ndio maana makamando wa Simba wakapunguzwa wengi sana, sasa ni wapya. Kiongozi special team ni Hussein Simba, katibu Amina Poyo, kiongozi mkuu ni Idi Kanyuna, shaka mjumbe wa Simba, ndo ana control special team ya Simba. Ndio hicho wakatoa maoni, mengine kafanyia kazi, hakuna kingine. Wao wakaenda Tabata kuna lugha ya Kiingereza kadanse Mungu apepewe, Mangungu apepe, wao wanaimba. Leo hii Mangungu yuko mbaya, leo Mangungu mzuri. Wale wote JB kaikwa ndani sababu uongozi wa Simba. Makajuzi msimu wa makajuzi. Wale mtoa ndani mashabiki wa Yanga. Wale mtoa mwenzao. Kama una nani ule Mchome Mapovu. Anavaa jezi ya Simba, anachafua Simba. Kaikwa ndani. Alimtoa nani? Dr. Mone kama ndani toa au kana kumtoa. Wewe mtu anachafua klabu ya Simba. Logo ya Simba. Simwache auzie ndani. Ongezea chumvi, msikuze makosa mengi, ashtakiwe. Wao wakaenda kumtoa ndani. Kinakuja akili kweli? Kama una akili uchane na akili zako. Wao utakila wana ndumu la kuwili. Dr. Mo mnandi wote. Mnandi wewe mkata Mangungu. Leo hii azungumzi. Aliye mkeka kijinga. Wala pesa Magomeni. Pesa Magomeni. Iko mwindo wa Simba. Shabani Pla pesa. Iko Marini. Iko Salema Ipaya. Shabani yule mama wa Simba akagoba. Na chati naye sana mama rafiki yangu sana. Tuko grupu moja. Tukasema kutoka vya PB. Mimi si hapa Timbaye pote bwana kasi kwenda. Na mimi jai kwa moja hapo. Niende pesi ya Magomeni. Wao ni wenzangu sisi wafia dini tunapenda timu. Mo kaitoa Simba mbali. Ona ameamua aondoke.